Mama, habari za leo?
Salama, karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba za wewe, za masiku.
Ah, namshukuru Mungu. Ah, salama kabisa. Tujaonana siku nyingi.
Alafu hongera kwa kutokata tamaa kunitafuta.
Maana nikija hapa naambiwa nikupigia simu pia naambia niko wapi, niko wapi.
Okay.
Okay. Mimi leo na jambo kidogo nafikiri tunaweza tukalizungumza kama hutojali.
Karibu.
Ehe, ni kwamba kuna mada inayohusiana na unakuta kuna tabia fulani ambazo zipo kwenye mitaa kwamba mzazi anaweza kumwadhibu mtoto kwa kiwango cha juu sana, lakini wakati mwingine kumuita mtoto majina mabaya kama mbwa, malaya na vitu vingine. Lakini kitu kingine ni kwamba uhisi yeye ana haki zaidi ya kumtendea vile yule mtoto. Unanielewa vizuri eh? Kwa hivyo sasa nikasema ngoja niende pale kwa mzazi, tunaweza tukakaa tukaongea vitu kadhaa tukaelewa. Je, ni sawa mzazi kumtendea hivyo mtoto?
Naomba niongee kama mzazi.
Okay, sawa, sawa.
Mzazi ana haki zote kwa mtoto, lakini kila haki isizidi kiwango.
Mhm. Kiwango. Mhm.
Mzazi ana haki ya kumwadhibu mtoto, lakini adhabu gani unampa na kwa wakati gani?
Okay. Mhm.
Unajua? Na si tuna pande mbili, kupenda, kulea.
Mhm. Mhm.
Ni vitu ambavyo katikati lazima vikutane na shoruba kama hizo.
Okay.
Sasa kitu ambacho tunakiona kwa wazazi wengi, huwa tunapenda kuadhibu watoto tukiwa na hasira kali, kitu ambacho sio sahihi.
Okay. Mm.
Na hata hizi chuki za walimu zinazotokea kati mpaka inakuja kwamba mtoto mwalimu asimwadhibu mtoto, ni pale kwamba mtu anapofanya kile kitendo akiwa na hasira kali.
Hapo hapo umenikumbusha pia. Walimu na wao wana kisanga, yani anaweza akamwadhibu mtoto kwenye namna tu nzuri tu, lakini namna inavyopokelewa, I say, kwa kweli walimu pia nao wanapaswa kupewa maua yao kwa kweli, wana uvumilivu wa peke yao yani, kwa sababu hata wafanye vizuri vibaya, pia wanaonekana changamoto kwenye community.
Ndio tatizo. Na ndio watu ambao hawapatagi shukrani zao kwa wakati.
Eh. Ehe,
Kumbuka unampelekea mtoto ambaye we mwenyewe huwezi kumfundisha kuandika au umeshindwa kumnyoosha tabia fulani, lakini mwalimu anakuletea kitu kimenyooka.
umemshindwa, ehe, anamnyoosha, ehe, lakini mwisho wa siku akateleza tu kidogo, hilo kalivaa, si ndio?
Umeona? Kapigwa hata bakora hizi mbili tu inakuwa tabu.
Wanasema watu Waswahili wanasema wema ajali. Unaweza kumhudumia kwa lengo la kumrekebisha, lakini kule kumrekebisha kukakurekebisha wewe sasa, si ndio?
Yeah. Na kama ilivyo, tusiendelee sana na hiyo mada, kama ilivyo shilingi na pande mbili.
Eh, okay. Mm. Eh, mbili.
Sisi wazazi tunampeleka watoto na sisi ndo ili wakajengwe, lakini sisi ndo wabomoaji.
Mhm. Mm.
Kwa sababu ukishamgonganisha mtoto na mwalimu, umemharibu mwalimu ile dhamira yake, na pia mtoto umemharibu dhamira yake kwa mwalimu.
Okay, that's good. Mm. Mhm. Eh, okay. That's good.
Kwa hiyo ndio maana mambo mengi sasa hivi walimu unajua sasa hivi naona kama walimu wamekuwa watazamaji.
Eh, kwamba ngoja tuone, lakini hiyo si sawa kwamba mwalimu kuwa mtazamaji, kwa sababu miongoni mwa watu muhimu ambao tunawategemea waje kusaidia vijana na watoto ni walimu, unanielewa?
Kuna kitu
Kitendo cha mwalimu kuwa mtazamaji si sawa. Nafikiri kuna namna pia ya kuwa encourage walimu, kuwatia moyo kwamba kazi wanayofanya ni nzuri na waendelee hivyo hivyo, unaelewa?
na ndicho tunachotakiwa kufanya wazazi.
Pale kwenye Exactly, kwenye makosa madogo madogo nafikiri ni mambo tu. Sasa